Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Matibabu yalikuwa vizuri kwa siku zote hizo ambazo nimekaa hospitali. Tulivyofika tulipokelewa vizuri kweli, kiukweli tulipokelewa vizuri, na hapo hapo tu watoto walianza kuchukuliwa vipimo vya awali, na kila baada ya siku ilivyokuwa zikizidi kwenda waliendelea na vipimo mpaka hapa tulipofikia leo.
Okay, labda ungeniambia vipimo vipi hapa hasa vikubwa ambavyo vilifanyika ambavyo kwa upande wako wewe unavikumbuka?
Walipima moyo, walipima kichwa,
Mhm.
lakini pia walipima mifupa. Hivyo ni baadhi ya vichache ninavyokumbuka.
Ambavyo katika masuala ya chakula hali ilikuwaje?
Ni kweli maisha tu yalikuwa mazuri na chakula pia kilikuwa ni kizuri kutokana na mtiririko wa chakula walichopangiliwa wenyewe kutumia, ilikuwa ni kizuri na haikuleta shida sana kwa sababu hawakuchukua muda kuzoea.
Mhm. Sasa labda ni chakula kipi hasa ambacho walikuwa wanapewa asubuhi?
Ilikuwa inategemeana na siku zenyewe. Kuna wakati kwa siku walikuwa wanakunywa chai ya maziwa kikombe kimoja, wanaweza wakawekewa na kipande cha kiazi na yai moja la kuchemsha.
Mhm. Na mchana walikuwa wanapewa chakula gani?
Mchana pia ilikuwa inategemea vile vile. Kuna siku zingine walikuwa wanapewa ugali kiasi kutokana na wenyewe jinsi walivyo na umri wao pia. Ndio, ugali, mboga mboga za majani, kama ni nyama ya kuku au samaki.
Mhm. Upande wa jioni kwamba chakula ambacho walikuwa wanapewa kilikuwa kinakuwa ni chakula cha namna gani?
Tambi.
Tambi na nini?
Tambi inaweza ikawa na nyama na njegere, mboga za majani kwa wingi.
Ilikuwaje sasa kuzoea? Kwa sababu hawakuwa wanakula hivi vyakula na kama unavyojua tambi kidogo baada ya muda unakuwa unasikia njaa. Iliwachukua muda gani kuzoea?
Haikuwachukua muda, waliwahi kuridhika sana kwa sababu zile mboga mboga zilikuwa zinawekwa kwa wingi, njegere, kwa hiyo walikuwa wakila hata kama ni tambi kidogo, wakila na zile mboga mboga walikuwa wanaridhika, hawakusumbua.
Sasa hebu tuambie katika ile menu ambayo walikuwa wanapewa ni diet hiyo walikuwa wanapewa. Je, uwezekano sasa wa kuendelea na hiyo diet upo unaporudi nyumbani?
Kiukweli vyakula vyote walivyokuwa wanakula hapa hospitali kule pia vinapatikana, lakini vyote vinapatikana kwa kununua. Uwezekano wa kuvipata vyote kwa mtiririko kama huku walivyokuwa wanavipata ni asilimia chache sana kwa mimi, kwa uwezo wangu.
Okay, na labda umeplani nini sasa ili waendelee na ile diet ambayo walikuwa nayo? Japokuwa kuna hiyo changamoto ambayo umeitaja.
Kwa sasa siwezi nikakwambia chochote mpaka nifike nyumbani, kwa sababu ratiba ile ipo imepangwa.
Mhm. Kwa hii diet ambao walikuwa wanaipata, kwa upande wako unauonaje kwa sasa hivi? Unakuridhisha? Je, umepungua na kwa kiasi gani labda?
Kweli diet imesaidia, wamepungua kwa kiasi fulani, wamepungua. Na nimeridhika. Nimeridhika kwa sababu nimeona kwamba nikizingatia sana diet kama vile nilivyokuwa inafanyika hospitali, nikifuatilia kama nyumbani nao inaweza ikasaidia.
Labda mkubwa unahisi amepungua kwa kiasi gani na huyu mdogo pia?
Mkubwa amepungua kilo 3 na gramu kadhaa.
Labda ungetuambia tu kwa kifupi kuhusiana na siku ambayo unakuja, ile changamoto ambayo ilikuwepo kushuka kwenye basi na nini, Tuelezee na hali ilikuwaje kwa siku ya leo wakati wanapanda kwenye basi?
Siku zile changamoto ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu walikuwa hawawezi. Kama mdogo alikuwa hawezi kabisa hata kuinua hivi mguu kupandisha alikuwa hawezi mpaka apate msaada. Imekuwa ni tofauti na leo. Mkubwa ameweza kupanda mwenyewe kwenye basi, lakini hata huyu mdogo pia anajitahidi, sio kama vile alivyokuwa. Mazoezi walikuwa wanajifanyia wenyewe. Kuna baadhi ya vifaa vilikuwepo pale vya wagonjwa, walikuwa wanachukua wanatembelea vile. Pia imesaidia. Nilichoambiwa zaidi hospitali, kwanza wamesisitiza kwenye swala la diet, natakiwa nizingatie na ni muhimu nifanye hivyo ili kuendelea kupungua kwa uzito wa watoto. Na kwenye swala la kurudi pia sawa, wameniambia naweza nikarudi, lakini mwezi wa 9 naweza nikarudi. Lakini hawajaniacha hivi katikati hapa, wameniunganisha na hospitali ya Dodoma Benjamin. Watakuwa wakiwafuatilia watoto kwa ukaribu na kujua wanaendeleaje.
Aha, sawa. Na kuhusu majibu wamekwambiaje?
Majibu ya vipimo vyote yametoka, tulibakiza kipimo kimoja tu ndio bado havijatoka.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.